Kwenye ulimwengu wa roho kuna mambo matatu ambayo Mungu anaweza akatumia kuzungumza na wewe. Anaweza akazungumza nawe kupitia maono, anaweza akakufunulia maono ukaona kitu. Lakini cha pili, akasikia sauti, na hii sauti alisikia ndani yake, sauti ikamjia kumwambia, ilikuwa ni sauti ya ndani. Lakini cha tatu, maandiko yanatuambia Roho akamwambia, na hii ni an audible voice, Roho Mtakatifu akisema. Na kwa nini Petro alidharau toka mwanzoni? Ni kwa sababu hakujua kama Bwana anasema naye. Usipomjua Roho Mtakatifu utamdharau kirahisi mno. Ndio maana utamsikia mtu anakuambia kwamba kuna kitu kiliniambia, sio kitu. Roho Mtakatifu anaweza akatumia feelings zako. The Spirit of God can use your feelings to speak. Roho Mtakatifu anaweza akatumia mawazo yako kusema na wewe. Yaani kuna kitu kilinipita sha kama wazo, sio wazo tu, is a divine idea.